Majaji wa Mahakama Kuu nchini wametakiwa kutoa nakala za hukumu mapema kwa wateja wao ili waendelee kuwa na imani na mahakama hizo hapa nchini. Taarifa ya Vares Robert inasomwa hapa studioni.
Rai imetolewa na Jaji Mkuu Mohamed Athmani Chande alipozungumza na mahakimu wa mahakama zote za mkoa wa Geita wakati akishauriana nao juu ya utoaji haki kwa wateja wao, ambapo amesema ni wajibu wa majaji na mahakimu kujenga imani ya wananchi kwa mahakama, hususan pale wanapotia nakala ya hukumu mapema bila wananchi kuzungushwa.
Huduma hiyo mahakama nyingi sasa zina garantii kwamba baina ya siku 1 21, inategemea na ukubwa ule wa hukumu wenyewe, apate aweze kutekeleza hukumu yake, au kama anataka kukata rufani au kufanya chochote anachotaka.
Awali mahakimu hao kupitia hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa Geita Mshindi Mswalo alimwambia jaji mkuu kwamba kukosekana kwa vitendea kazi katika mahakama za mwanzo kunachangia kucheleweshwa kwa kesi.
Kama vile hakuna kompyuta, hakuna printer, hakuna photocopy machine na kadhalika, na hivyo hali hii imeathiri sana utendaji wa kazi wa mahakama hizo. Kwa mfano, sasa hivi kuna mkakati wa kuhakikisha kwamba nakala za hukumu zinatolewa kwa wakati, na hivyo imekuwa ni vigumu kwa nakala zinazotoka mahakama za mwanzo watu kuzipata kwa wakati.
Baadhi ya wananchi waliokuwa katika viwanja vya mahakama wametoa maoni yao juu ya uendeshaji wa kesi katika mkoa wa Geita.
Swala la kesi kwa kusema kwamba jaji amekuja labda ataleta mabadiliko, maybe tutaangalia kwamba ataleta mabadiliko, lakini swala la kesi kwa upande wa Geita rushwa imekithiri sana.
Vya rushwa havijakwisha kabisa, au sio vinaendelea, ila vitaendelea kubadilika na kupungua kadiri wanavyozidi kuboresha kwenye mazingira ya mahakama zetu.
Jaji huyo amefanya ziara yake ya siku moja na anaendelea kuzungukia baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, lengo likiwa ni kushauriana nao juu ya utoaji wa haki mapema kwa wananchi.